What's up Tanzania, karibu sana hapa ni Elly Media. Hii ni media ambayo tumekuwa tukikuhabarisha, tukikupa zile habari ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tuende sawa, ili uweze kutusupport sisi na sisi tuweze kufikia yale malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Mimi kazi yangu ni kuja ku unlock zile information zote kali ambazo zikifanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, kila mtu anafahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi anafanya kazi nje ya lebo ambayo alikuwa akifanya nayo kazi, lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, au wengi wanapenda kumuita Chibudi, Chibudi wengine wanapenda kumuita Simba. Hasa baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya WCB, Harmonize ameanza kujitegemea na ameanza kupata show tofauti tofauti na amefanya mambo makubwa tofauti tofauti. Kutokana na kwamba Harmonize sasa hivi anajitegemea na Diamond pia anaendelea kufanya mbishe zake, itambulike kabisa kwamba hawa watu hawapiki kichungu kimoja kwa sasa, yani ni kwamba waelewani. Watu walitegemea labda Harmonize ataweza kuhudhuria Wasafi Festival ambayo ilifanyika siku ya tarehe 9 katika viwanja vya Kijitonyama jijini Dar es Salaam, lakini Harmonize hakuweza kuonekana na hiyo imeweza kudhihirisha kabisa wala nyimbo za Harmonize hazikuweza kupigwa katika tamasha hilo, na iliweza kudhibitisha kabisa kwamba Harmonize na Diamond wameachana si kwa uzuri sana. Lakini story kubwa leo ni kwamba Harmonize siku ya leo ya tarehe 15 anaenda kukaa katika jukwaa moja na aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, na hilo tamasha litafanyika huko Dubai. Sasa kutokana na kwamba Harmonize atasimama katika jukwaa moja na Diamond Platnumz, tamasha hilo linatarajiwa kufanyika tarehe 15 Ijumaa ambayo siku ni leo katika ukumbi wa matamasha wa Festival Arena ambapo wasanii zaidi ya 18 watalishambulia jukwaa. Wasanii wanaotarajiwa kupanda jukwaani siku ya leo ni pamoja na Wizkid, Burna Boy, Teni, Tekno, Tiwa Savage, Two-Face, Japlizer, Akothee na Betty G. Wengine ni Lil Michael, Kettimani, Nandy, Diamond Platnumz, Harmonize, Eddy Kenzo, Sohila na The Ben. Hao ndio wasanii ambao wanategemewa kuja kupanda jukwaa la African One Fest ambayo itakuwa ikifanyika huko Dubai. Lakini Diamond Platnumz sasa, watu wa Tanzania wameweza kwenda mbali na kujiuliza kwamba itakuwaje moment ambayo Diamond atapanda jukwaani. Je, ataweza kumkaribisha Harmonize waweze kupiga show pamoja na kuweza kuperform zile ngoma zote kali ambazo waliweza kuzifanya pamoja, mfano Bado na ile ngoma nyingine ambayo inaitwa Kwangwaru. Watu wameweza kwenda mbali wakasema Harmonize amekuwa na tabia ya kwenda katika majukwaa ya nje na kuweza kuwataja sana WCB na kuwashukuru sana na kumtaja Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye amemshika mkono. Watanzania wameweza kwenda mbali na kujiuliza, je, Harmonize ataweza simama katika jukwaa hilo nchini Dubai na kuweza kumpa sifa, kumwagia sifa aliyekuwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz? Let us wait and see, tuone ni kitu gani kitaweza kujiri huko Dubai siku ya leo ambayo ni tarehe 15 Ijumaa kabisa, Ijumaa safi siku ya tarehe 15 Novemba 2019. Tuone ni kitu gani kitajiri katika ukumbi wa Festival Arena huko Dubai. Mimi ninachohitaji ni maoni yako ili niweze kujua we kama mtu wangu wa karibu umeweza kutazamaje hili swala, kuona vipi moment itakuwaje ambapo Harmonize atagongana uso kwa uso pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nategemea utaweza kunishushia maoni hapo kwenye comment section, utaweza kusifia au kuponda kazi yangu. Boom shakaraka.